Deuteronomy chapter 1. Deuteronomy chapter 1 from verse 6. Maandiko inasema Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mnavyokaa katika mlima huu vyatosha. Geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya milima na Waamori, mahali pote palipo karibu na hayo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefela na Negebu na pwani pwani, nchi ya Wakanani, Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati. Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkamiliki nchi Bwana aliyowapia baba zenu Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Israeli, kwamba atawapa uzao wao baada ya hayo. Tunasoma kitabu katika Kutoka chapter 3, Kutoka chapter 3, Kutoka chapter 3 verse 7 inasema, Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe toka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anapokuokoa, huwa tayari amepanga kwa ajili ya maisha yako. Wakati Mungu akishuka Misri na kuwatoa wapendwa ndugu zetu, Mungu alijua mahali anawapeleka. Mungu wetu ni Mungu wa mipango. Hakuwatoa Misri alafu aanze kupanga atawapeleka wapi. Jambo la kwanza kabisa Mungu alipanga kabla hajawatoa Misri, alikuwa amepanga atawapeleka wapi. Alikuwa amejua na alikuwa amewaandalia baraka tayari, na alikuwa amewaandalia nchi watakayoingia, na alikuwa tayari amewaachilia. Rehema ya Mungu ilikuwa juu yao, ulinzi wa Mungu ulikuwa juu Unajua Mungu akisema amesema. Haleluya. Yeye si mwanadamu. Akisema Lilian nitakuinua,